Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hapo
Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu.
hapo.
Ah, Ngereza. Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu. Naam, bismillah.
Semaji? Bana, Mbeya City amekupa utamu leo.
Utamu wa apply kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu haupo utamu. Kimataifa tu ndio unapatikana utamu. Mmeshinda goli 3-0. Tuambie kwanza wewe binafsi unadhani ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi mnono ambao tumeupata hii leo, ushindi wa mabao matatu dhidi ya timu ngumu ya Mbeya City sio jambo jepesi hata kidogo. Unaweza ukawadharau Mbeya City kutokana na aina ya matokeo ambayo wanayapata siku za hivi karibuni, lakini huwezi kusahau ya kwamba hii ni timu bora kweli kweli, ina wachezaji mmoja mmoja bora kweli kweli. Wakina Vitalis, wakina Ambokile, wakina Beno Kakolanya ni top player kweli kweli ambao wakiwa na siku nzuri wanaweza wakakufanya vibaya. Lakini kwa kipekee kabisa mimi nimpongeze Beno David Kakolanya. Kusema kweli sijamuona siku nyingi, lakini nikiri kusema ya kwamba bado yupo kwenye ubora wake kweli kweli. Kama si Beno Kakolanya ubora wake hii leo tulikuwa tunamtia Mbeya City goli 7, 8 hakuna 9. Lakini kwa ubora aliokuwa nao ameweza kuiweka na kuibeba Mbeya City mabegani mwake na hatimaye wakachukua chuma tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia faraja na furaha kweli kweli kwa sababu Matola ameendeleza ubora wake. Matola na tena mshaanza kusema taa amechoka huko.
Bado tuendelee.
Sinikatishe bana. Hata mnazo? Ama ewa msinitoe mweusi, msinitoe mweusi. Umeona bana? Tunao furaha kuona Mwalimu Selemani Matola anaendeleza ubora wake na kuthibitisha kwamba yeye ni best coach hapa Tanzania, na inathibitisha kwa nini sisi mambo yote yanaweza kutokea, lakini Matola huwa hatumgusi kwa sababu tunafahamu ni kocha wa aina gani. Kuweka kumbukumbu sawa sawa ni kwamba Matola akiwa kocha mkuu, yani mwenye maamuzi ya mwisho, final decision, amecheza mechi tatu. Amecheza dhidi ya Fountain, amecheza dhidi ya Namungo na leo amecheza dhidi ya Mbeya City. Mechi zote tatu Matola ameshinda mechi zote tatu na ameshinda mabao matatu with clean sheet. Huyo ni Selemani Matola Veron. Kwa hiyo tunajivunia kuona anaibeba Simba katika nyakati ngumu, lakini tunajivunia ushindi wa leo kwa sababu umekuwa ni ushindi wenye hadithi nzuri ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amefunga goli hii leo amefunga goli zuri lenye kutengeneza hadithi ya kuvutia kwa wanasimba. Lakini kwa kipekee kabisa niwape nafasi muulize swali.
Semaji, hapo kwa Matola mashabiki walikuwa wanaimba kule, abaki Matola, abaki Matola, kwamba hawahitaji kocha mwingine.
Sawa, hapo hapo.
Nyinyi kama uongozi mmeshalifikiria hilo kwamba msimu mzima huu mwache Matola amalizie hicho kibarua?
Maoni yao tumeyasikia, tunaendelea kuyasikia, na kilichokuwa chema ndani ya Simba Sports Club ndicho ambacho kitaamuliwa kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Lakini anatosha.
Anatosha, anatosha, anatosha.
Kuna maswali kwamba kocha mkuu ni Matola, ilikuwa inajulikana hivyo kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi pia vile vile, lakini kwenye matokeo ambayo mmeyapata kimataifa amefukuzwa meneja Pantev wakati hakuwa kocha mkuu. Hili kwenu mnalizungumziaje?
Wali ukiungua hauhangaiki kuzima moto, unasafisha sufuria.
Kwa hiyo Pantev sufuria.
Ni mfano tu.
Bwana
Unamaanisha nini?
Mimi mhenga wewe.
semaji, vipi kuhusu Mohamed Bajaber? Leo tumeona ameingia touch yake ya kwanza ya msimu, goli.
Hivi na nini goli lake la kwanza leo? Nani Morris? Morris la kwanza.
Machozi.
Ametoa machozi? Amelia? Machozi ya fly, machozi ya kiume. Sio yale machozi mengine. Machozi ya kiume ya Morris. Nimesema pale mwanzo ya kwamba magoli ambayo yamefungwa hii leo yana hadithi nzuri kwa kila mchezaji na kwa Simba Sports kwa ujumla wake. Morris Abraham amefanya kazi kubwa tangu ameingia Simba Sports na hatimaye hii leo anapata goli lake la kwanza tangu ameingia kunako klabu yetu. Na hii inamrejeshea yeye mwenyewe kwanza confidence. Kumbuka mechi yetu ya ligi ya mabingwa Afrika alikosa nafasi ya wazi kweli kweli.
Kwa mchezaji aina ya Morris Abraham kukosa nafasi kama ile inamuumiza sana, inamkereketa kweli kweli katika nafsi yake. Alikuwa lazima apate goli kwa ajili ya kuondoa hali kama hiyo katika nafsi yake. Ndio maana goli la leo lina maana kubwa sana kwake yeye Morris Abraham na kwa Simba Sports kwa ujumla. Sisi tunafurahi unapokuwa na mchezaji anayecheza nafasi ya mbele, yani kuanzia namba 8 kwenda mbele, lazima huyo mchezaji awe anahusika kwenye magoli ama awe amefunga magoli. Ndio kazi ya wachezaji wanaocheza kuanzia nafasi ya 8 kwenda nafasi mpaka eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Morris kufunga maana yake ni kwamba amefungua riziki yake ya ufungaji wa mabao. Lakini goli la Jonathan Sowah. Sowah ni mshambuliaji kinara. Unapo idadi ya magoli. Kwa hiyo Sowah kufunga hii leo inakuwa ni goli lake la 3 kama sikosei. Kwa hiyo mechi 4 magoli 3, huyo ni top scorer ambaye tuko naye na Simba Sports Club. Na yeye vile vile inaongezea hali ya kujiamini katika upambanaji wake. Lakini goli la tatu, goli la Jonathan, goli la Mohamed Bajaber. Na hapa ieleweke, sio Bajaber, ni Bajaber.
Imebadilika tena.
No, hii ndo mnalikosea. Ni Bajaber. Bajaber.
Kiarabu au Kifaransa?
Kiswahili tu ni Bajaber. Sio Bajaber. Unasemaje kama una meno? Ni Bajaber.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.